Okay, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Shagilly Online TV? Bwana, tupo katika viwanja vya Square, bado tuko hapa tunapiga story na watu mbalimbali ambao tunakutana nao katika viwanja hivi hapa. Na hii hapa ni ndani ya 18 kupitia TV yako hii ya Shagilly Online TV. Jina langu naitwa Bahati Mkulia, lakini nyuma ya kamera niko na Gili. Na niko na sister yetu hapa ama dada yetu. Mambo vipi?
Poa.
Mzima kabisa. Ongea sauti basi kidogo jamani, eh?
Mzima.
Mambo vipi?
Safi.
Jina lako nani wewe?
Rosemary.
Rosemary, kutokea wapi?
Shinyanga.
Shinyanga.
Ndio.
Okay, kwa nini leo uko Dodoma hapa?
Kwa sababu nimemaliza masomo yangu, kwa hiyo narejea nyumbani.
Yaani umemaliza masomo, kwa hiyo ulikuwa unasoma hapa Dodoma?
Ndio.
Okay, kwa hiyo sasa ndo unaenda Shinyanga.
Ndio.
Okay. Rosemary, hivi umemaliza masomo gani kwanza? Tuulize, tuanzie hapo.
Ufundi.
Masomo ya ufundi.
Ndio.
Okay, kwa hiyo unarudi nyumbani.
Ndio.
Maana ilikuwa ni college, si ndio?
Ndio.
Ufundi wa nini?
Cherehani, ushonaji.
Ah, okay, kwa hiyo unajua kushona hapo vizuri.
Ndio.
Nikuletee swali yangu nishone. Eh?
Sawa.
Nguo zote unashona?
Ndio.
Mashela na nini?
Hapana, hayo bado sijajifundisha.
Nini ambacho sasa hivi mnashona shona?
Suruali, nguo za kiume kwa ujumla na nguo za kike.
Okay, kwa nikuletea nguo zangu mimi nashona. Hata boxer nini, kusuka nini, eh?
Zote.
Zote. Unashona. Ah, inapendeza sana. Okay, sasa umesoma miaka mingapi hapa chuo?
Miezi 3.
Ah, ni kozi fupi ya miezi 3. Kwa nini umeamua kuchukua kozi fupi?
Ndio. Ndo hapo yani ilikuwa zamani ilikuwa ni mwaka mzima, miaka 3, ila kwa sasa hivi wameiweka iwe fupi.
Umepunguza. Na kwa nini umekubali kuchukua kozi ambayo ya muda mfupi?
Hapana, sio kama nimekubali, ila ndo mi nilipoelewa hapo, nilivyoambiwa kasome hiyo miezi, kwa hiyo sio kama nimependa, ila mimi napangiwa kasome miezi 3 urudi nyumbani.
Lakini tangu uliposoma mpaka sasa hivi nini ambacho umeelewa kile ambacho umefundishwa na mpaka sasa hivi uko vizuri yani?
Ndio.
Kwa hiyo hata kama ukipewa sasa hivi kazi ufanye unaweza kufanya vizuri kabisa.
Ndio. Ndio.
Yaani umekamilika hapa sasa hivi.
Ndio.
Kweli? Haya, sasa kurudishe. Uliambia kwamba una bibi wako, bibi yako yuko
Shinyanga.
Ah, kwa hiyo yuko nyumbani. Kwa kipindi chote hiki huku ulikuwa hamna mtu mwingine.
Ndio.
Kweli? Hujamiss?
Kawaida.
Ah, niambie umemiss hujamiss?
Kumisi ni kawaida, lakini si ndio tunatafuta maisha.
Ah, ndio sasa niambie umemiss au mimi nataka kujibu swali moja. Umemiss hujamiss?
Nimemisi
Sana. Sana kidogo.
sana tu.
Sana. Kwa hiyo sasa hivi ukienda nyumbani, kwa hiyo unaondoka leo?
Jumatano.
Jumatano. Kwa leo uko wapi?
Eh.
Uko wapi? Yaani guest hiyo
Takuwa Kisesa.
Kisasa.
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 Mm.
Ah, okay, kwa hiyo ukitoka hapo ndo unaenda nyumbani. Kisasa kwa nani?
Kwa shangazi.
Sio kwa ndio yule bibi wa Dodoma.
Hapana. Hapana. Hapana.
Okay.
Mm. Ndio.
Haujamchiti?
Hapana.
Unampenda sana.
Mm.
Haya, asante. Hiyo tano. Okay, bwana mtazamaji wa Shagilly Online TV, nikipiga story hapa na dada yetu hapa ameweza kufunguka kile ambacho ameweza kutueleza. Nafikiri imekaa babu kubwa sana, lakini usiache kusubscribe, kulike na kushare, kucomment kwa sababu utakuwa mtu wa kwanza kupata notification pale ambapo tunapandisha video zetu mpya. Naitwa Bahati Mkulia, lakini nyuma kamera niko na Gili. Bye bye.
Kupata simulizi hizi, subscribe Shagilly TV kisha alama ya kengele. Asante.